Ni baadhi ya wananchi wilayani Handeni mkoani Tanga wakilia baada ya kushuhudia jeshi la polisi likitoa mwili wa marehemu Mariam Mbwana mwenye umri wa miaka 35 aliyekutwa amefariki dunia katika nyumba ya kulala wageni. Na hapa meneja wa nyumba hiyo ya Paradise Christian Masawe anaelezea.
Mteja akaendelea kupata vinywaji na huduma ya chakula. Dakika ya mwisho akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, hatukujua kama alikuwa na mwenzake au mwenzake alikuja baadaye, sisi tukupata nani muda. Aliotoka asubuhi, mhudumu kwenda kukagua chumba akakuta kuna mtu wa pili na ni marehemu. Hapo ni kuwa alikuja kuchukua chumba ni mwanaume na alikuja peke yake. Kwa hiyo mwanamke haijulikani aliingia muda gani.
Mdogo wa marehemu Maimuna Selemani amesema alikuwa na marehemu mpaka saa 2 usiku na baadaye kila mmoja alikwenda kwake, ila ilipofika majira ya saa 3 usiku watoto walikwenda kumwambia kuwa hawamuoni mama yao, kama anavyofafanua.
Mimi jana nimemwacha yuko vizuri, mimi nimekaa naye, ilivyofika saa 2 mimi nikaondoka zangu, nimeenda zangu nyumbani kwangu. Nimelala, ilivyofika saa 3 ndio akanifuata, wakaniambia mama jua hapa nyumbani hatumuoni. Naona mimi inabidi nije huku, sijajua imekuwaje kuwaje, kwanza hata sielewi. Jana kashinda vizuri mpaka saa 2 mimi nikaondoka nikaenda nyumbani. Sasa sijui huku nyuma imekuwaje, ndio nikaja hapa, ila mwendelezo sijui ilivyofanyika.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa wilaya Handeni Cyril Mchembe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano ili abainike mwanaume aliyekuwa naye marehemu.
Kauli ya serikali ni kwamba uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha kifo hichi, kwa sababu aliyejisajili kwenye hichi chumba sio huyu ambaye tumemkuta. Kwa hiyo tayari kumetokea sintofahamu, hiyo ni moja. Lakini la pili, kwa mmiliki wa gesti anatakiwa kutoa ushirikiano mkubwa sana kwenye jeshi la polisi, na natoa kwa kauli hii kwenye hotels zote Handeni, guest house zote Handeni. Sheria inakutaka unapompokea mgeni yoyote lazima ajisajili, na kwa kujisajili, inapotokea hata dharura kama hii, unajua utampata wapi.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.